Kaziba tushamfukuza, Nyangezi, Nyantende, tunapeka tuingie mvile ya Bukavu na kumtoa.
Hapa juzi uniambia kwamba wazalendo washazingira Bukavu mzima. Kwa nini msipigi tu adui mara moja mpaka mnasubiria subiria hivi?
Tunachunga 24 refike kwa sababu kupigana mbatu haikuwa mzuri, lakini kama 24 ikifika yatoka, sie wazalendo hatuangalia vile, hatuko sasa vile wafadhi sio wanasema eti hatutapigana mbatu, si hapana. Kazi yetu kwa unakutana adui kwa mbatu, ikwe si mbatu wale tunatwanga natoka. Maandiko yanasema kabla damu za watu hazijamwangika nchi haiwezi kupata amani. Ilifo kwanza damu za watu zimwangike ndio nchi ipate. Na ndio maana tukaambia M23 24 kuesha toka muvile ya Bukavu. 24 ikitoka ikifika hawayatoka, sie tutaingia deja kuwapiga na kuwarudisha kwenye walikotoka. Sie hatuko dakoro kwa mazungumzo ya rais na Kagame.
Ndio kiongozi wenu.
Ndio kiongozi, lakini sie wazalendo kazi yetu ni adui atoke. Hakuna negotiation inaweza kuwa. Binyi rais wetu atafanya kule, si hatujui. Si kazi yetu ni kufyeka tu adui, tumtoe mwinchi yetu.
Tubaha ikaze mwese abateze amatwi Ibirindiro TV, turabasuhuje. Uyu ni wa mwanya tubagezaho ibiganiro byacu muri rusange. Igitondo cyiza rero ahantu mwese muri mukurikira Ibirindiro TV. Suhuje abari hirya no hino, abagira ngo mbahe amakuru yacu muri rusange. Aha ngaha rero ibintu birashyushye nyine, aho muri buze kumva Wazalendo yatanze amasaha 24 kuri RDF M23 AFC. Abazalendo bavuze bati ibyo Tshisekedi arimo asinya twebwe ntabwo bitureba, ibyo arimo asinya n'igihugu cy'u Rwanda ntabwo bitureba. Dukeneye kubanza kugaruza gakondo yacu, ubundi tukabona tukajya gusinya ayo masinya ya Tshisekedi se, cyangwa Tshisekedi akajya gusinya ayo masinya n'igihugu cy'u Rwanda nk'uko babyifuza. Ariko twebwe ibyo bya cessez-le-feu n'ayo masinya yabo twebwe ntabwo bitureba. Aha ngaha rero uyu muntu yumvise avuga ati ubundi iyo igihugu utari wakimenera amaraso ntabwo kiba kigomba kuba ari icyawe. Akaba ariyo mpamvu rero yavugaga ati umuntu wese waba ashaka kugira ngo yiyunge n'abazalendo cyangwa se ushaka kugira ngo akore akazi n'abazalendo yabegera. Aho rero yumvikanye avuga ati Kaziba twabirukanye, Nyangezi, Nyantende hose twabirukanye, tubu turimo turegera umujyi wa Bukavu. Nk'uko muri buze kubibona rero kuri iyi video turi buze kubereka mu kanya, nkabagira ngo mbwire abantu nti niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri iyi kanali, kora subscribe, kora like, kora share kugira ngo ibintu byacu bijye bigenda neza. Aha ngaha rero aba bazalendo nk'uko muri buze kubibona bari bien déterminés kandi ngo nta gusubira inyuma. Ubu tuvugana zimaze kuba nijoro nyine, ni nko mu rukerera ubu ngubu nyine. Abazalendo bavuze ko renfort imaze kuhagera, nkabagira ngo mbwire RDF M23 ngo mwitegure urugamba kuko urugamba ruraje. Hari abantu bajya bavuga ngo ibiganiro ngo dukora ngo tuba tubeshya cyangwa ngo tuba dukabya inkuru cyangwa se ngo abantu ngo banga igihugu. Ntabwo ari ukwanga igihugu. Mwebwe barimo barabohereza hariya, mufite bamwe abafite imyaka myinshi n'imyaka 30 cyangwa se 25, 18, hariya ntabwo muhazi, ariko ngira ngo mumaze kuhamenya uko hameze. Nta kuntu umuntu ashobora kuguha formation y'amezi 6 se cyangwa umwaka ngo ujye kurwana n'umuntu umaze imyaka 30 mu ntambara cyangwa wavukiye mu ntambara. Icyo kintu ndababwiye ngo ni négatif, kereka ari urugamba rwa ruswa nka ruriya abantu mwarwanye guhera za Bunagana mukaza mpaka mufashe mutanze amafaranga Goma, mugatanga amafaranga Bukavu, mwagera Uvira bikananirana. Mwabonye na cya gifurumba mwari mwazanye ko abazalendo bakibashubije cyangwa se bagifashe bakagihekenya, ubundi bakababwira bati nta n'inzira turi bubahe. Akaba ariyo mpamvu na n'ubu mumaze amezi 3 mukisiringa hariya, kubera ko nta muntu uhari ushobora gufata ruswa. Ubundi umuntu nyamuntu ntagurisha igihugu, cyangwa se kavukire nyakavukire ntagurisha igihugu. Akaba ariyo mpamvu n'Abanyarwanda benshi bari hanze, kubera ko mwaje muhasanga ibicupuri, ibintu bidafite 12, igihugu bakibaha muri cadeau. Bamwe numvise ariko bavuga ngo igihugu ngo bakibonye muri cadeau, bamwe bahabwa abagore, abandi bahabwa amafaranga, birangiza bataye igihugu baragenda, abuzukuru n'abuzukuruza nyine. Akaba ariyo mpamvu turi hano hanze. Ntitwarenganya abasaza bose ariko byagenze, ariko bamwe muri bo nibo bakoze ibyo bintu.
Wazalendo rero bahakanye, batsembye, bavuze bati nubwo wazana amamiliyoni twebwe dushobora kugurisha gakondo. Nk'uko mugiye kubibona rero, kurikira umukino ubundi dukomeze ibiganiro byacu.
Kaziba tushamfukuza Nyangezi, Nyantende, tunapika tuingie vile ya Bukavu na kumtoa.
Hapa juzi unaambia kwamba wazalendo washazingira Bukavu mzima. Kwa nini msipigi tu adui mara moja mpaka mnasubiria subiria hivi?
Tunachunga 24 refike kwa sababu kupigana mbatu haikuwa kimzuri, lakini kama 24 ikifika yatoka, sie wazalendo hatuangalia vile, hatuko sasa vile wafadhi sio wanasema eti hatutapigana mbatu, si hapana. Kazi yetu kwa unakutana adui kwa mbatu, ikwe si mbatu wale tunatwanga natoka. Maandiko yanasema kabla damu za watu hazijamwangika nchi haiwezi kupata amani. Ilifo kwanza damu za watu zimwangike ndio nchi ipate.
Katana rero byabaye amayobera. Mu bana bagiye binjizwa mu gisirikare cya M23 cyangwa bafashwe ku ngufu, amasasu ubwo yatangiraga aho bita Katana nyine, byagaragaye barimo bakuramo imyenda, bahindura uniforme, bashaka kwambara gisivile n'imbunda bazitabitse. Uti byagenze gute? Ubwo Wazalendo bahingukaga mu rusisiro rw'aho bita Katana, urumva abaturage bose bari bamaze kwinjira mu nzu, M23 zireba kwinjira mu nzu biraziyobera. Ba bana bahavuka bashyizwe mu gisirikare barakwinjira mu nzu birabiyobera, kubera ko babona ko abaturage batabakeneye, batangira guhindura imyenda bambara gisivile. Nkuko muri buze kubibona kuri video ndi bushyiremo aho ngaho, imbunda bazitabye, ariko byarangiye babafashe, babaza aho imbunda ziri barazerekana, ubu ntawamenya. Akaba ariyo mpamvu rero tuvuga duti urugamba abantu barwana mujye mureba neza. Hari igihe muba murwana mu mishinga mutazi, kuko byaba bibabaje nk'ejo mubwiwe muti nimurekure ahantu hose mwafashe. Gutekereza ingufu mwataye, amafaranga mwatanze, abantu mwahataye, muzasanga n'ubundi ari cya gikoroni mukiri gukoreramo mutabizi. Kuko ngo umuntu waguhaye imbunda ukajya imbere ukajya kurasa, ukumva ko ngo ari byo bintu biba bihagije. Igihugu uri kurwanira si icyawe, nawe wa mukongomani we nawe uragiye baguhaye imbunda wishe bene wanyu, ugasanga ni sisiteme n'ubundi y'abazungu abantu bagikoreramo batabizi, ariko kubera ubujiji cyangwa se kubera indonke, ugasanga abantu barimo barakora ibintu batazi. Aha ngaha rero nk'uko mugiye kubireba, barimo bakuramo imyenda bihishahisha nyine amasasu ubwo yari ameze nabi. Aha rero bita Katana nyine, hagaragaye umuntu w'umusaza wafashwe wakoranaga na M23. Nshobora kuza kumushyiraho ariko wenda bitewe n'uko amashusho ye bitameze neza, ari kuvirirana, wenda bamukoreye ibintu bya mfura mbi kugira ngo avuge ibintu byose uko bimeze. Byagaragaye ko ngo hari umusaza aha ngaha bita Katana wari ufite itumanaho yari yahawe kugira ngo Wazalendo nibahagera babashe gukominika M23, noneho M23 iba yabasha kujya mu cyo bise tactique cyangwa se ifate ibice ishobora kugira ngo itege abo bazalendo babashe kuba bagwa muri ambiscade. Uwo musaza rero bamufashe agaragara aboshye arimo yisobanura. Ndamera nk'ugashyizeho gatoya, ariko sinzi niba biri bunkundire bitewe n'uko harimo ibintu bitameze neza, ariko ndagerageza. Nk'uko rero bisanzwe, ikiganiro cyacu nyine kikaba kigikomeje, nkaba nkangurira kugira ngo wenda abantu mujye mudutera iteka, mushyireho ibitekerezo byanyu kugira ngo umuntu ajye abisoma, noneho ubutaha aze wenda hari ukuntu yabikosoye. Ubwo rero mukaba mugiye kureba uwo musaza nyine ubwo yarimo yisobanura, nubwo ifoto iraba irimo ukuntu kutameze neza, ariko nuko nyine biba bimeze.
Centre ya Katana déjà saa ya 13h hakuna watu, milango yote nafunga. Déjà centre ya Katana saa hii kabisa kimya, watu yote monima ile inabakia wazi, hamuna tena wadawa.
Mu masaha ya saa 9 rero Wazalendo bagaragaye i Panzi. Abantu muzi Panzi, Panzi nyine ni muri entrée y'umujyi wa Bukavu, aho abana bagaragaye barimo birukanka bava mu mashuri, birukanka bavuga bati Wazalendo baraje, abamama bavuga bati Wazalendo nibaze tubakire ni abacu. Ubwo M23 zari zitangiye kugenda zurira amamodoka, izindi zikuramo iniforume kubera ko babonaga ko ibintu bikomeye. Aha rero Panzi nyine ni hahandi ejo naberetse nyine ngo M23 yaje gufungira imodoka ngo zagombaga kuba zajya Uvira, izindi zikajya Butembo, izindi zikajya hehe, ngo igihe bari barimo barohora ba bantu nyine ngo bashyizwe mu mifuka. Ubu strategy ihari ngo ni uko ngo Wazalendo bazajya baza ngo bahita bakuramo iniforume, ngo bagasa n'abasivile, ngo amabunda bakayambarira mu makoti. Ubu ngo niyo strategy ngo yagezweho, ariko abaturage bamaze kuyimenya, ubu barimo barayivuga nyine ko ariyo M23 ubu ngubu iri gukoresha. Kuko nk'ubu ngubu bamaze kugera Panzi, M23 yakoze ibyo ngibyo, Wazalendo babimenye, babona kujya kuyihiga mu baturage ntibabona uko bayihiga. Ariko nk'uko mubizi nyine twaberetse mu gitondo, hakaba hari strategy z'uko nibongera kugera mu mujyi wa Bukavu, M23 zikirukankira mu z'abaturage, ari ugutegura imifuka y'ibiro 100 bakajya bashyiramo bajya kudepoza, aho mwabonye mu gitondo n'ubundi abaturage bari bagiye kudepoza. Aha ngaha rero nkaba ngira ngo nibutse abantu, cyane cyane nk'urubyiruko tungana, abantu wenda simvuga urubyiruko rwose, kuko hari urubyiruko wenda rwo rutahuye n'ibyo bibazo, rwagiye rubaho neza bitewe na situation cyangwa se bitewe n'ubutegetsi cyangwa se bitewe n'ubuyobozi. Nkaba ngira ngo nibutse nyine abantu mwese mwarenganye, mufite akarengane, mushaka kuba mwarenganurwa, ko iki ari cyo cyari igihe. Waba uri mu Rwanda, waba uri Tanzania, waba uri Uganda, waba uri South Africa, waba uri muri Congo, ahantu hose waba uri, ni ngombwa ko ijwi ryawe rigomba kuzamuka, kubera ko muri Afurika natwe turi mu bantu ba mbere bahuye n'ibibazo bitewe n'ubuyobozi cyangwa se bitewe n'abakoloni bakoraboye na bene wacu cyangwa se n'abo tuvukamo kugira ngo badutsikamire. Akaba ariyo mpamvu iyo abantu rimwe na rimwe bavuze bati habayeho ingoma Karinga, habayeho biriya bintu by'ubwami byagiye bitsindagira abantu, abantu ntibagahakane kuko n'ubundi ibyo birimo byisubiramo ariko bikozwe mu bundi buryo. Akaba ariyo mpamvu rero nababwiraga nti kora subscribe, kora like, ukore share kugira ngo ibintu bijye bigenda neza. Yari umuhungu wanyu Ibirindiro. Ejo tukazaba dufite andi makuru mashyashya kubw'amasaha 24 Wazalendo yatanze, akaba azarangira ejo mu gitondo kare kare. Ciao ciao, murara haryana mureba n'izi video ubwo Abazalendo bari bageze aho bita Panzi.
Katende tangale ka nani abukuso. Bumugoli. Esi au yaenda. Imbwa. Mtoto kanza sema nakimbia nini? Nisikimbia mimi ndio duru. Ona watoto wa masomo. Wajeshi tuache kama masasi hawa ndio watoto wa masomo. Mama ona kule huko. Mama Master panike ni hatari. Watoto wa masomo. Hawa washile biko wapi?
Hapa tuko Panzi, tuko Panzi. Alerte, alerte, wazalendo wanaingia, wazalendo wanaingia. Hapa ni Panzi, hapa ni Panzi, hapa ni Panzi kwa sai. Événement kwa pitikana sai sai.
Ile ni alerte, ile ni panique ile. Panique ile. Basi ni fair.
Usikie bana telefone mkono je naenda.
Bai hakuna. Hawezi beba yangu.
Ndio maana tukaambia M23 24 kuesha toka muvile ya Bukavu. 24 ikitoka, ikifika hawayatoka, sie tutaingia déjà kuwapiga na kuwarudisha kwenye walikotoka. Sie hatuko d'accord kwa mazungumzo ya rais na Kagame.
Ndio kiongozi wenu.
Ndio kiongozi, lakini sie wazalendo kazi yetu ni adui atoke. Hakuna negotiation inaweza kuwa. Binyi rais wetu atafanya kule, si hatujui. Si kazi yetu ni kufyeka tu adui, tumtoe mwinchi yetu.
Naona
Usikose kusubscribe channel yetu.
jambo mzee.
Jambo sana ndugu.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi kwa majina naitwa James Fyeka Adui, porte parole wa mouvement ya MPDAC.
Kwanza tuseme pole na kazi, na watu wanataka kujua hapa ni wapi.
Hapa tuko Katogota, hapa mpaka ya Kamanyola na Uvira.
Ni kwamba Katogota na Kamanyola sio mbali sana. Na sasa hivi adui anachukua muda mwingi kwa Kamanyola. Kwa nini mpaka sasa hivi hamjampiga?
Adui kwa sasa tuko tunamjengua kwa sababu ndio kenye kimetuleta hapa kwa kufyeka adui.
Okay, tulikuja hapa na msaada kutoka kwa mama yetu Faida ambaye alijisikia kukula kidogo na nyie, kwa sababu kupigana vita sio mpaka kushika silaha, lakini ukiunga mkono watu ambao wanajitolea kupigana nao ni kitu muhimu. Labda mama Faida anaweza kuambia nini kwa hii msaada ambao aliwapatia?
Jambo la kwanza ninamshukuru Da Faida kwa hii kazi kubwa aliifanya. Hii ndio kazi kubwa kwa sababu bila kula hauwezi ukafanya kitu chochote. Antuka ninamshukuru na ndiyo maana tulikuja kuipokea hii chakula. Mungu ambariki kabisa. Huyu ni mzalendo kabisa mkubwa, na wengine ambao hawayafanya hii mfano nao waifanye kabisa. Naona hapa kuko sake 6 za bunga na moya ya maharagi.
Okay, nadhani watu japokuwa msaada imefika, kile wataka kujua vita inaendelea aje. Sasa hivi tumesikia kwamba mko Nyantende na Nyangezi. Sasa hivi tena deux jours. Kwa nini mpaka hivi hamtapiga adui mfike mpaka Bukavu?
Asante. Kama tuya ingia mvile ya Bukavu ni kumpatia adui 24 akuwa shaondoka kama gisi wale watretre wa soda wa FARDC wenye walikimbia hapa Bukavu kuingiza M23. Na ndio maana tukaambia M23 24 kuesha toka muvile ya Bukavu. 24 ikitoka, ikifika hawayatoka, sie tutaingia déjà kuwapiga na kuwarudisha kwenye walikotoka.
Watu wanasema kwamba hii vita hamtaiweza kwa sababu hamna vifaa ya kupiganisha vita. Ni kweli au amaje?
Hii vita tulishaishinda na tushaiweza. Kani leo M23 iliingia hapa vile ya Bukavu ikashindikana kuingia Uvira. Ndio maana tunasonga mbele. Kaziba tushamfukuza Nyangezi, Nyantende, tunataka tuingie vile ya Bukavu na kumtoa.
Hapa juzi unaambia kwamba wazalendo washazingira Bukavu mzima. Kwa nini msipige tu adui mara moja mpaka mnasubiria subiria hivi?
Tunachunga 24 refike kwa sababu kupigana mbatu haikuwa kimzuri, lakini kama 24 ikifika yatoka, sie wazalendo hatuangalia vile, hatuko sasa vile wafade sio wanasema eti hatutapigana mbatu, si hapana. Kazi yetu kwa unakutana adui kwa mbatu, ikwe si mbatu wale tunatwanga natoka. 24 ndio tunampatia akwasha ondoka. Kama haondoki wale tunaingizana.
Alors unaambia ni raia nini ambayo iko pale Bukavu kuhusu mpango wenu?
Raia ya Bukavu naweza iambia ikae chonjo itulie. Na sasa yote kisikia masasi mvile ya Bukavu wale wanafunga mamilango, tufike adui tufanye kazi yetu kama vile wazalendo.
Au ni kama mkifanya vita pale watu watakufa wengi. Kwa nini msisikie shauri ya watu kwamba mzungumuze ili amani itende? Kwa
Hatuwezi acha kupiga adui kwa sababu ni mubatu, hapana. Maandiko yanasema kabla damu za watu hazijamwangika nchi haiwezi kupata amani. Ilifo kwanza damu za watu zimwangike ndio nchi ipate amani. Siye tunatafuta adui kwenye tutapata, tutamfyeka ikwe mubatu kwe haiko mubatu wale tunapiga tu. Hatuwezi kumwacha juu ni mubatu, hapana, maana tunamwachilia aendelee tu.
Kuna habari zinasikika sasa hivi kwamba Kongo inataka kuzungumza na M23. Tukaona picha kwamba Rais Tshisekedi alikutana na Rais wa Rwanda kuko Qatar wakiwa kwenye mazungumzo.
Je, hiyo swala mnakubaliana nayo na rais akiungana na M23 nyie mtaamua nini na mtaenda wapi?
Sie hatuko dakoro kwa mazungumzo ya rais na Kagame.
Ndio kiongozi wenu.
Ndio kiongozi, lakini sie wazalendo kazi yetu ni adui atoke. Na kama watokee ni fanya maongezi yao, adui kwanza toke kwanza, kama gisi tunampatia 24 atoke kwanza, kila watu wachunge mpaka yao, ndo waongee vyao kule, kila nchi ishakuwa na amani. Lakini kabla adui angali mwinchi yetu, hakuna negotiation inaweza kuwa. Benye rais wetu atafanya kule, si hatujui. Sisi kazi yetu ni kufyeka tu adui, tumtoe mwinchi yetu.
Naona en fait unaweza ambia nini mama Faida kabisa wa kumalizia jua hii msaada ambao anawapatia hapa?
Kwa hiyo msaada, naambia mama Faida, Mungu ampe nguvu sana. Na ninamshukuru sana tena kwa hii kazi kubwa zaidi ambayo walifanya kwa kutusaidia hii chakula kidogo, na nimefika hapa kuja kuichukua ili nisukume zetu kwenye bako hapa kufro. Mungu ambariki kabisa, na wengine waangalie kwa hii mfano.
Je, eske tofauti na wajeshi ambao tunaona hapa kuna wengine wajeshi ambao huko nao, sababu kuna wajeshi wa kidogo hapa.
Hawa ni wadogo tu, tumekuja tu kuchukua hii chakula, lakini wengi ndo wanabakia kule nyuma kwenye wako.
Kuna habari nasikia kwamba wazalendo sasa hivi hawaelewani. Hizo habari za kweli na mtashinda vita kati ya mwelewani?
Wazalendo wanaelewana kwa sababu wazalendo haikuwaki ya kabila, haikuwaki ya Babembe, Bafuliru, sijui. Sisi wote tuko kwa umoja, tuko kwa umoja, hakuna shida. Sisi tuko na ya kutumba, tuko nafanya kazi. Tuko kwa umoja kabisa, hakuna shida. Babuyu nao wako wanakuja, sisi wote tuko kwa umoja ili tufyeke adui atoke mwinchi yetu. Kwa sababu nchi ni ya Wakongomani.
Sasa hivi nyie wote mko huku Kamanyola, Katogota, mnafunga Kamanyola na wengine. Sasa mwo plateau kuna bakiaje?
Plateau tuko na wazalendo wa mingi wako hata leo niko nasikia huko Maminembo wako wanachapa kabisa adui, wako namfyeka.
Basi kwa kumalizia, ambia watazamaji ambao wanakuangalia, ambao wanategemea wazalendo, neno la mwisho.
Naweza kuambia rahia ya Kongo na yenye kuwa nje ya Kongo, tukue imara na tutoe woga, tutoe mashaka eti kusema Mnyarwanda ataingia ndani ya nchi yetu. Hapana. Hata ingia ovyo ovyo, na mlituzaa watoto wao, mliwazaa ili watumikie nchi yao ya Kongo. Mkuwe imara na tuombeane kwa maombi na kusaidiana kwa chakula na vingine ili tufieke adui. Nchi ni yetu, Mnyarwanda hawezi akatutawale na tungaliki, hapana.
Kuna mwingine ambaye yuko anatutazama, anaweza kuona bizua awasaidie. Leo mlipata bunga. Je, mnataka wasaidie ingine nini ambao labda mnaikosa tofauti na chakula?
Sie muhimu ni chakula, hata mavazi hatuna, viato watoto hawana, wako naenda migulukanya viato wa ovyo ovyo mshamba la vita ilifo wasoda wanavala mzuri. Ndio hivyo tunaomba msaada kwa chakula na manguo.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani ulikuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Labda nikutaka kumbushia kwa watu ambao wako wanatufuata kwenye Kibenge TV wakiwa nje ya Kongo na nje ya nchi, ni kutaka kuwahimiza tu kwa kutaka kutoa msaada ama kwa kutaka kuungana na wazalendo. Labda kuwa mzalendo sio mpaka ushike bunduki na uingie mfro. Uzalendo ni moyo, kwa kutoa msaada wa chakula, mavazi, viato na matunzo vile. Nataka kuambia tu kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho na kukuaga kwaheri.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Naona
Usikose kusubscribe channel yetu.
jambo mzee.
Jambo sana ndugu.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi kwa majina naitwa James Fyeka Adui, porte parole wa muvuma ya MPDAC.
Kwanza tuseme pole na kazi, na watu walitaka kujua hapa ni wapi.
Hapa tuko Katogota, hapa mpaka ya Kamanyola na Uvira.
Ni kwamba Katogota na Kamanyola sio mbali sana. Na sasa hivi adui anachukua muda mwingi kwa Kamanyola. Kwa nini mpaka sasa hivi hamjampiga?
Adui kwa sasa tuko tunamjengua kwa sababu ndio kenye kimetuleta hapa kwa kufyeka adui.
Okay, tulikuja hapa na msaada kutoka kwa mama yetu Faida ambaye alijisikia kukula kidogo na nyie, kwa sababu kupigana vita sio mpaka kushika silaha, lakini ukiunga mkono watu ambao wanajitolea kupigana nao ni kitu muhimu. Labda mama Faida anaweza kuambia nini kwa hii msaada ambao aliwapatia?
Jambo la kwanza ninamshukuru Da Faida kwa hii kazi kubwa aliifanya. Hii ndio kazi kubwa kwa sababu bila kula hauwezi ukafanya kitu chochote. Antuka ninamshukuru na ndiyo maana tulikuja kuipokea hii chakula. Mungu ambariki kabisa. Huyu ni mzalendo kabisa mkubwa, na wengine ambao hawayafanya hii mfano nao waifanye kabisa. Naona hapa kuko sake 6 za bunga na moya ya maharagi.
Okay, nadhani watu japokuwa msaada imefika, kile wataka kujua vita inaendelea aje. Sasa hivi tumesikia kwamba Mko Nyantende na Nyangezi. Ça fait maintenant 2 jours. Kwa nini mpaka hivi hamtapiga adui mfike mpaka Bukavu?
Asante. Kama tuya ingia mvile ya Bukavu ni kumpatia adui 24 akuwa shaondoka kama gisi wale watretre wa soda wa FARDC wenye walikimbia hapa Bukavu kuingiza M23. Na ndio maana tukaambia M23 24 kuwa ishatoka muvile ya Bukavu. 24 ikitoka ikifika hawayatoka, sie tutaingia deja kuwapiga na kuwarudisha kwenye walikotoka.
Watu wanasema kwamba hii vita hamtaiweza kwa sababu hamna vifaa ya kupiganisha vita. Ni kweli au amaje?
Hii vita tulishaishinda na tushaiweza. Kani leo M23 iliingia hapa mvile ya Bukavu ikashindikana kuingia Uvira. Ndio maana tunasonga mbele. Kaziba tushamfukuza Nyangezi, Nyantende, tunapika tuingie mvile ya Bukavu na kumtoa.
Hapa juzi unaambia kwamba wazalendo washa zingira Bukavu mzima. Kwa nini msipige tu adui mara moja mpaka mnasubiria subiria hivi?
Tunachunga 24 refike kwa sababu kupigana mbatu haikuwa mzuri, lakini kama 24 ikifika yatoka, sie wazalendo hatuangalia vile, hatuko sasa vile wafadhi sio wanasema eti hatutapigana mbatu, si hapana. Kazi yetu kwa unakutana adui kwa mbatu, ikwe si mbatu wale tunatwanga natoka. 24 ndio tunampatia akosha ondoka. Kama haondoki wale tunaingizana.
Alors unaambia ni raia nini ambayo iko pale Bukavu kuhusu mpango wenu?
Raia ya Bukavu naweza iambia ikae chonjo itulie. Na saa yote ikisikia masasi mvile ya Bukavu wale wanafunga mamilango, tufike adui tufanye kazi yetu kama vile wazalendo.
Au ni kama mkifanya vita pale watu watakufa wengi. Kwa nini msisikie shauri ya watu kwamba mzungumuze ili amani itende? Kwa
Hatuwezi acha kupiga adui kwa sababu ni mubatu, hapana. Maandiko yanasema kabla damu za watu hazijamwangika nchi haiwezi kupata amani. Ilifo kwanza damu za watu zimwangike ndio nchi ipate amani. Siye tunatafuta adui kwenye tutapata, tutamfyeka ikuwe mubatu kwe haiko mubatu wale tunapiga tu. Hatuwezi kumwacha juu ni mubatu, hapana, maana tunamwachilia aendelee tu.
Kuna habari zinasikika sasa hivi kwamba Kongo inataka kuzungumza na M23. Tukaona picha kwamba Rais Tshisekedi alikutana na Rais wa Rwanda kuko Qatar wakiwa kwenye mazungumzo. Je, hiyo swala mnakubaliana nayo? Na rais akiongea na M23 nyie mtaamua nini na mtaenda wapi?
Sie hatuko dakoro kwa mazungumzo ya rais na Kagame.
Ndio kiongozi wenu.
Ndio kiongozi, lakini sie wazalendo kazi yetu ni adui atoke. Na kama watokea ni fanya maongezi yao, adui kwanza toke kwanza, kama gisi tunampatia 24 atoke kwanza, kila watu wachunge mipaka yao, ndo waongee vyao kule, kila nchi ishakuwa na amani. Lakini kabla adui angali mwinchi yetu, hakuna negotiation inaweza kuwa. Benye rais wetu atafanya kule, si hatujui. Si kazi yetu ni kufyeka tu adui, tumtoe mwinchi yetu.
Naona en fait unaweza ambia nini mama Faida kabisa wa kumalizia jua hii msaada ambao anawapatia hapa?
Kwa hiyo msaada, naambia mama Faida, Mungu ampe nguvu sana. Na ninamshukuru sana tena kwa hii kazi kubwa zaidi ambayo walifanya kwa kutusaidia hii chakula kidogo, na nimefika hapa kuja kuichukua ili nisukume zetu kwenye bako hapa kufro. Mungu ambariki kabisa, na wengine waangalie kwa hii mfano.
Je, eske tofauti na wajeshi ambao tunaona hapa, kuna wengine wajeshi ambao huko nao, sababu kuna wajeshi wa kidogo hapa.
Hawa ni wadogo tu, tumekuja tu kuchukua hii chakula, lakini wengi ndo wanabakia kule nyuma kwenye wako.
Kuna habari nasikia kwamba wazalendo sasa hivi hawaelewani. Hizo habari za kweli na mtashinda vita kati ya mwelewani?
Wazalendo wanaelewana kwa sababu wazalendo haikuwaki ya kabila, haikuwaki ya Babembe, Bafuliru, sijui. Sisi wote tuko kwa umoja, tuko kwa umoja, hakuna shida. Sisi tuko na ya kutumba, tuko nafanya kazi. Tuko kwa umoja kabisa, hakuna shida. Babuyu nao bako wanakuja, sisi wote tuko kwa umoja ili tufyeke adui atoke mwinchi yetu. Kwa sababu nchi ni ya Wakongomani.
Sasa hivi nyie wote mko huku Kamanyola, Katogota, mnafunga Kamanyola na wengine. Sasa mwo plateau kuna bakiaje?
Plateau tuko na wazalendo wa mingi wako, hata leo niko nasikia huko Maminembo wako wanachapa kabisa adui, wako namfyeka.
Basi kwa kumalizia, ambia watazamaji ambao wanakuangalia, ambao wanategemea wazalendo, neno la mwisho.
Naweza kuambia rahia ya Kongo na yenye kuwa nje ya Kongo, tukue imara na tutoe woga, tutoe mashaka eti kusema Mnyarwanda ataingia ndani ya nchi yetu. Hapana. Hata ingia ovyo ovyo, na mlituzaa watoto hawa, mliwazaa ili watumikie nchi yao ya Kongo. Mkuwe imara na tuombeane kwa maombi na kusaidiana kwa chakula na vingine ili tufieke adui. Nchi ni yetu, Mnyarwanda hawezi akatutawale na tungaliki, hapana.
Kuna mwingine ambaye yuko anatazama, anaweza kuwa na bizua awasaidie. Leo mlipata bunga. Je, mnataka wasaidie ingine nini ambao labda mnaikosa tofauti na chakula?
Sie muhimu ni chakula, hata mavazi hatuna, viatu watoto hawana, wako naenda Migulukanya mbabiatu wa ovyo ovyo mshamba la vita ilifo wasoda wanavala mzuri. Ndio hivyo tunaomba msaada kwa chakula na manguo.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani ulikuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Labda nikutaka kumbushia kwa watu ambao wako wanatufuata kwenye Kibenge TV wakiwa nje ya Kongo na nje ya nchi, ni kutaka kuwahimiza tu kwa kutaka kutoa msaada ama kwa kutaka kuungana na wazalendo. Labda kuwa mzalendo sio mpaka ushike bunduki na uingie mfro. Uzalendo ni moyo, kwa kutoa msaada wa chakula, mavazi, viato na matunzo vile. Nataka kuambia tu kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho na kukuaga kwa heri.
Usikose kusubscribe channel yetu.